Kukosa hisia za mapenzi kabisa na kuchelewa kumwaga ni moja kati ya madhara ambayo huwa yanatokea kwa wanaume ambao wenyewe wamezoea kulambwa ile sehemu ya perineum, sehemu ya katikati kutoka sehemu ya haja ya sehemu zake za uzazi za mbele za mwanaume na sehemu ya haja kubwa pale katikati panaitwa perineum. Mwanaume ambaye amezoea kulambwa ile sehemu, aidha kwa kulambwa na ulimi tu plain na mwanamke au analambwa na ulimi baada ya mwanamke kulamba pipi kifua, huyu mwanaume atapata hiyo changamoto, atakuwa hana hisia za kimapenzi, kwa sababu katika namna ya kawaida wewe umezoea kulamba asali, siku umezoea kulamba sukari, siku ambayo utalambishwa asali hautatamani tena, hautasikia tena ladha ya sukari. Yani utakuwa ukilamba sukari utakuwa hausikii ladha. Ndio kinachotokea kwa mwanaume ambaye amezoea kufanyiwa perineal stimulation. Hawa ni wanaume ambao yeye anataka alambwe pale katikati pale kwenye ile sehemu anyonywe, ndo anaweza akafikia mshindo, au ndo ambao wanaume ambao wanataka afanyiwe prostate stimulation. Nimewaambia kwamba kufanya perineal stimulation ni a one step before, hatua moja kabla ya kuja kufanya prostate stimulation. Prostate stimulation, prostate ni tezi dume ambayo ili uipe hisia unatakiwa uingize kidole au uingiziwe kitu chochote kwenye njia ya haja kubwa mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ambaye unataka kufanyiwa perineal stimulation, huko ndo utakoishia. Utaishia kwenye ushoga na utakuwa hauna hisia za kawaida na mwanamke, utakuwa hauna hisia za kawaida na mapenzi. Kwa hiyo utakuwa unataka wewe ulambishwe asali kwa kupitishwa nyuma, kwa kupitishwa kinyume na maumbile. Usifanye hivyo, usitake ku left group. Usifanye hivyo, usiwe na maamuzi ya hivyo mwanaume. Hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi.